Leo somo letu ni mwendelezo wa somo moja ambalo tuliwahi kuwa nalo mwaka jana, ambalo tulisema kusurubiwa kwa mfalme wetu Yesu aliye hai. Tuligusia tukaona namna Yesu alivyosurubishwa, na tulisoma ile Mathayo 27 mstari wa 24 hadi 31. Tukamwona jinsi mfalme wetu Yesu alivyopigwa, alivyovuliwa nguo zake, alivyovalishwa taji ya miba, alivyotemewa mate. Lakini tukagusia mpaka mwisho wa kifo chake, tukaona wakati amekata roho, pazia la hekalu likapasuka, na lilipopasuka tukawekwa wakifu kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai. Manake mwanzo watu waliabudu, hawakuruhusiwa kufika patakatifu pa patakatifu. Lakini siku ile Yesu anakufa mwilini, anakata roho, ndiyo wakati pazia linapasuka na kuwekwa huru kwa kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaangalia kipengele kingine kinachosema kusurubiwa kwa mfalme wetu Yesu kulitengeneza upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe. Kusurubiwa kwa mfalme wetu Yesu kulitengeneza upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai. Au kwa maana nyingine, kusurubiwa kwa mfalme wetu Yesu kulitengeneza upatanisho kati yako wewe mwanadamu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa kusurubiwa kwa Yesu sisi tumepatanishwa na Mungu aliye hai. Kitabu cha Wagalatia 3 mstari ule wa 13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangukaye juu ya mti.
Amen. Hapo hapo. Soma tena Petro wa kwanza 2:24.
Inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Kwa maovu yetu ambayo tulikuwa tumemkosea Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Ambayo tulikuwa tumemkosea Mungu aliye hai. Na wanadamu tulikuwa tumemkosea Mungu aliye hai kwa kutokuenenda katika utaratibu wa Mungu wetu aliye hai, au kwa kutokuenenda katika amri zile za Mungu aliye hai. Sasa kwa dhambi yetu ambayo ilikuwa imetengeneza ufarakano kati yangu mimi na wewe, Yesu aliye hai aliichukua akaibeba mpaka msalabani. Anasema kwa kupigwa kwake mmewekwa huru. Maana yake kwa kupigwa kwake tumewekwa huru. Bwana asifiwe. Maana yake hatuko chini tena ya dhambi, tuko huru. Bwana atusaidie sana. Nataka kusema nini rafiki? Usihofu, usiogope. Yesu kwa kupigwa kwake uko huru. Usifadhaike, usisononeke. Kwa kupigwa kwa Yesu tumewekwa huru mbele za Mungu aliye hai. Kwa kupigwa kwa Yesu tumeunganishwa tena na Mungu wetu aliye hai. Bwana asifiwe. Tumeona Isaya pia anasema kwa habari ya Yesu, kwa habari ya Yesu kuchuburiwa. Maana yake Yesu alichuburiwa mwili wake. Wakati ule anavalishwa taji ya miba, wakati taji ile ya miba imewekewa miba inashushwa kwenye kichwa chake, ile miba Mwili wake kichwani, lakini wakati anapigwa mijeledi na wale maaskari mwanzoni, alipopigwa fimbo nyingi alitokwa na damu. Maana yake alichubuka mwili wake mpaka damu zikatoka. Kwa wafuatiliaji wa Biblia utaona mpaka Pilato alimtoa kwa wale watu ili wamuonee huruma kwa damu zilizokuwa zimevuja, lakini wale watu wakasema asurubiwe. Isaya anamsema alichuburiwa kwa makosa yetu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafuatilia ili eneo la Isaya, nikakuta kuna kitu kimoja kinasema hivi: Yesu aliumizwa mwilini mwake. Aliumizwa mwilini mwake kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini alichubuliwa mwili wake kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini Yesu alizalilishwa kwa sababu ya dhambi zetu. Alisikia maumivu makali kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini yeye alikubali kubeba maumivu kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa nini? Akitazamia kuona watu wengi watakaookolewa, watakaomwamini Mungu aliye hai. Lakini wakati anaumizwa bado alitazamia kuona siku ya furaha mbele zake, siku moja baada ya kutoka kwenye maumivu makali ya dhambi zetu. Aliona siku ya heshima mbele yake baada ya kutoka kwenye maumivu makali ambayo aliyapata pale juu msalabani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu ya kitu alichoona kule kinachokwenda kutokea, hakufadhaishwa na maumivu, hakukatishwa tamaa na maumivu aliyoyapata, bali alitazamia kile kinachokwenda kutokea cha yeye kuheshimishwa mbele ya wanadamu wote. Yamkini kuna mambo unayoyapitia pengine yanayokuvunja moyo na kukukatisha tamaa. Leo nataka nikutie moyo kwamba haya yanayokuvunja moyo usiyatazame hayo, bali tazama kile Bwana anachofanya maishani mwako. Tazama kile Bwana anachotaka kutenda juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Sikiliza nikwambie kitu. Mbele yetu kuna siku ya furaha. Mbele yetu kuna siku ya kucheza pamoja na Mungu wetu aliye hai. Mbele yetu kuna siku ya kuruka pamoja na mfalme wa wafalme aliye hai. Na kwa sababu mbele yetu kuna siku nzuri, rafiki, usikate tamaa, usivunjike moyo. Yamkini wakati mwingine umenenewa magumu, yamkini saa nyingine umezuiwa hata kwenda ibadani. Jamani, haleluya! Yesu akavumilia mateso kwa sababu alijua mbele yake kuna kufufuka, lakini alijua mbele yake kuna kukaa kwenye kiti cha enzi akihukumu wale waliomkataa Yesu. Alijua mbele yake kuna kukaa mbele ya watu wakipiga sauti saluti mbele zake. Kwa hiyo alikubaliana na kilichotokea, lakini akitazama kile kilicho mbele yake. Na mimi leo natangaza, na mimi leo nasema hivi, kuna mambo mazuri Bwana amekusudia juu yako. Kuna baraka Bwana amekusudia juu yako. Kuna heshima Bwana amekusudia juu yako. Endelea mbele, atakutokea. Endelea mbele, ataonekana juu ya maisha yako. Haleluya! Mfalme wetu Yesu alifanyika upatanisho kati ya roho zilizokuwa kifungoni, kati ya roho zilizokuwa kifungoni na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Yesu alifanyika upatanisho kati ya roho zilizokuwa kifungoni na Mungu aliye hai, kwamba miili tuliyoivaa hii hailisi ufalme wa mbinguni. Sasa kwenye kugundua jambo hili nikapata kitu kinaitwa mtazamo. Nikapata kitu kinaitwa mtazamo, nikajikuta wanadamu asilimia fulani tumewekeza mtazamo wetu mkubwa kwa mambo ya mwilini. Mungu atusaidie sana. Tumeweka nguvu kubwa kutazama mambo ya mwilini. Tumeweka juhudi kubwa kwa mambo ya mwilini. Maana yake mambo asilimia kubwa wanadamu tunayoyafanya ni mtazamo wa mwilini. Na kwa nini tumewekeza nguvu kubwa mwilini? Ni kwa sababu mwili huu unatamani kuvaa upendeze kama nilivyopendeza hivi. Lakini mwili huu unatamani kula, na mwili huu unatamani kulala pazuri, na mwili huu unapenda sifa. Sasa kwenye hali ile tumejikuta asilimia kubwa tunadili na mambo ya kupendezesha mwili, tunadili na mambo ya mwili yapate upate sifa. Mungu atusaidie sana. Nikajikuta juhudi tunazofanya kwa mtazamo wa mwilini sio juhudi tunazofanya kwa mtazamo wa rohoni. Mungu atusaidie sana. Sasa nikagundua kitu hivi, kumbe ni vizuri kama wanadamu tuwekeze nguvu kwa mtazamo wa rohoni. Juhudi kubwa na mambo yetu makubwa na makuu yawe kwenye mtazamo wa mambo ya rohoni. Maanake kinachofanya mtu azini au afanye usharati, chanzo ni mwili huu wenye tamaa na macho haya ya damu na nyama. Mungu atusaidie sana. Kwa eneo hili, naomba nikushauri. Ninajua tuna uhitaji mwingi, lakini tujiulize maswali. Je, uhitaji tulio nao mwingi ni wa mambo ya rohoni au ni wa mambo ya mwilini? Jiulize swali tu kwamba uhitaji nilio nao mwingi ni wa mambo ya mwilini ama ya rohoni. Sikiliza. Mambo ya mwilini mwisho wake ni hapa duniani. Mambo ya mwilini mwisho wake ni pale roho inapoachanishwa na mwili. Ndio mwisho wa mambo ya mwilini. Maana yote ambayo umefanya bidii na juhudi hatukapungua kumtumikia Mungu kwa uaminifu mwilini, mwisho wake ni pale roho na mwili vinapoachanishwa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yaani haleluya. Tunaona roho ya Yesu ikauishwa, ikaachanishwa na mwili. Mwilini waliokuwepo wakaona Yesu amekufa. Wakaona Yesu amekufa. Walipoona amekufa, kwa sababu ya mambo machache yaliyotokea, nafikiri hawakufurahi kwa sababu ya mambo yaliyotokea, yalipotokea kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Yesu akiwa juu ya msalaba saa 6 mpaka saa 9, nchi ya Israeli ilifunikwa na giza nene. Kwa Waisraeli walipoangalia muda, wanaona hii ni saa 6 ambayo inatakiwa jua liwake, sasa imekuwa ni usiku. Saa ile ile wakasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa jambo lile liliutisha mioyo yao. Kwa hiyo hata alipokata roho, mioyo yao ilikuwa na maumivu makali. Jamani, Bwana atusaidie sana. Mioyo yao ilikuwa na maumivu makali. Lakini wakati jua linazimika kunakuwa giza, wao wanafadhaika. Yesu ndani anaona anaelekea ushindi. Yesu ndani anaona anaelekea kwenye ushindi ambao alikuwa amesimama akiutazamia.